Kwa mara nyingine tena, Enjoy, awamu hii ikiwa ni video yake Jux akimshirikisha Diamond Platnumz, imeondolewa kwenye YouTube, imepata corporate claim ambayo ni strike, maana yake inaondolewa, inakuwa ni corporate takedown. Kwa sasa ukienda kwenye bio ya Instagram ya Jux, ukibonyeza sehemu ambayo inakupeleka kutazama hii video, itakupeleka katika ujumbe unaokuambia kwamba video unavailable. This video is no longer available due to a corporate claim by Sapologuano Odeniums. So nakumbuka huyu ni huyu kijana ambaye ni wa huko Kivu, aliondoa audio yake na ikawa imerejea. Niliongea naye na akasema kwamba Jux amechukua vionjo kutoka kwenye ngoma yake. So kwa mara nyingine tena aliahidi kwamba ataitoa video. Amefanya hivyo na sasa video hii imepata corporate claim tena kutoka kwa huyu huyu Sapologuano Odeniums. Sasa amezungumza na Sadi Ismail, huyu ni mtangazaji wa Moshi FM ambaye pia atakuwa akitutumia story mbalimbali. So Ismail ameongea na Sapologuano kwa nini amefanya hivyo tena this time around.
E bana, Sapologuano Denams, msanii kutoka Kongo Kivu kule, nimeona tena umefuta video ya wimbo wa Jux na Diamond Platnumz, Enjoy. Ulifuta audio, sasa hivi umefuta video. Nini kimekupelekea mpaka wewe umefuta hii video?
Ya, kitu ambacho kimefanya nifute, kuna baadhi ya makubaliano ambayo tulikuwa nao kuyatimiza, ndo nikaamua kuifuta.
Ni makubaliano gani Sapolo ambayo mlikuwa nayo na mwisho wa siku hawajayatimiza mpaka ukafuta?
Ya, ni maongezi ambayo ni management zote mbili ndo tunajua, so kuna vitu ambavyo hawakutimiza ndo tukaishusha.
Vipi mpaka sasa hivi Juma Jux labda na management yake wamekucheki ama imekaaje?
Ya, tunawasikilizia tuone ikiwa labda watatucheki baadaye tuyamalize mazima.
Nyinyi ili kuweza kuyamaliza mazima sasa yaweze kuisha ya mambo Sapologuano, ni nini kifanyike au mnatamani wao wafanye nini?
Ya, ni yale maongezi ambayo tumeongea nao kitambo, so wayatimize baadaye tuweze kuirudisha tena.
Hivi kwa yule ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, ambacho alikichukua kwenye nyimbo yako ni beat ama ni melody?
Ya, kitu ambacho kimechukuliwa ni beat, yani kuna baadhi ya vitu fulani vimechukuliwa kutoka kwenye beat yangu ya.
Na nyimbo yako inaitwa I Found Love ulituambia.
Yes, I found love.
Okay, vipi kwa upande wa Juma Jux, wao waliweza kukubali kweli kuna beat ambayo labda waliichukua kutoka kwenu kama ulivyosema ama ni vipi?
Yes, wamekubali, ndio maana tukaamua kuirudishaga ile audio yao ya hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi ambacho mnakifanya ni kipi baada ya kuifuta hii video?
Ya, baada ya kuifuta, so tunasubiria tuone maongezi yao pamoja na sisi, tuone vile atakavyokuwa.
Kwa hiyo ni hicho ambacho mnakisubiri na bado hawajawacheki management yao.
Ya, bado hawajatucheki, ni kitu ambacho tunasubiria tu hicho.
Sawa, tunashukuru sana Sapologuano.
Ya, shukrani pia.
Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.